Kipindi ni mjadala kama ilivyoada, mimi ni Mwafrika, niko na Uncle Jim mchambuzi wetu katika kipindi hiki, na nikukumbushe tu mtazamaji, kabla ya kuanza mada yetu na kutambulisha mada, usisahau kusubscribe hapo chini, na kama umesha subscribe basi kushare kwa wengine nao waone, lakini pia kuweka maoni yako kwa kile ambacho tunaenda kukizungumza. Lakini pia tunakukumbusha kwa wewe ambaye matangazo yako mfano biashara, una vitu mbalimbali, hata kama ni kilimo, sio lazima tu biashara ambao unafanya hapo, una duka una nini, hapana. Hata kama una kilimo, una shamba lako, unataka kutangaza kilimo chako au mazao yako, tuone Simamia TV tutakutangazia, maana wenzako wengi walishawahi wamekuja kutangaza. Kuna mfano mzuri kabisa wa Ngara Avocado Garden ambao tumewatangazia biashara yao mpaka sasa tunaendelea kuwatangazia na wamepata wateja na wateja wanaendelea kumiminika, ambapo Ngara Avocado Garden wanapatikana wilayani Ngara mkoani Kagera. Ukija ukifika hapa Ngara Kabanga, kata ya Kabanga, wapo mkabala na shule ya Mwanga pale English Medium School pale Mwanga, mbele yao tuna bango limeandikwa Ngara Avocado Garden. Basi unawapata na unapata kuhudumiwa miche bora kabisa ya kisasa unaipata pale, na pia unapewa na ushauri bure kabisa bila kulipia gharama yoyote. Uncle G, mambo vipi?
Niko fresh.
Bwana, tunaona tarehe 1 Mei Mosi, wenyewe anasema siku ya wafanyakazi, sikukuu ya wafanyakazi wanasherehekea sikukuu, lakini Chama cha Mapinduzi nayo imesema oya, mambo yasiwe mengi, tunachukua na fomu kuanzia udiwani na ubunge, watu kunyang'anyana pale kwa Chama cha Mapinduzi CCM.
Na kivumbi kinaanzia
Sasa twende moja kwa moja hapo hapo kwa upande wangu tunaangazia siasa za sehemu mbalimbali, tunaona watu walishaanza kupishana, yani huyu kajilia huku katokea huku, tumeona maoni yameshaanza kutoka, makamu mwenyekiti ameshatoa onyo sehemu mbalimbali kwa wale ambao wanataka ubunge kwa kutoa hongo, kwa kuwaonga wajumbe, kwa vitu mbalimbali. Sasa kwa upande wako unazungumziaje Mei Mosi, lakini pia tuangazie mambo mbalimbali, hasa pia na jimbo ambalo tuliopo la Ngara, unauonaje moto ukoje?
ni kweli Mei Mosi inaanza na kivumbi, kivumbi cha wagombea ama watiania katika jimbo la Ngara.
Na
Sasa tunaona mambo yanaendelea kuwa moto na hiyo tarehe 1 inavyoanza tu basi pale tutaanza kushuhudia huyu kaenda kuchukua fomu, huyu kaenda kuchukua fomu. Sasa kuna watu ambao tayari wanajulikana kwamba fulani huyo anahitaji kugombea.
nikukumbushe tayari mbunge wa hapa Ruoro naye alishatangaza, alishasema hadharani kupitia peji yake ya Facebook na mtandao kwamba yeye atagombea.
Ndio. Na ndio maana nikasema tayari kuna watu wameshajipanga, kuna wanaojulikana na ambao bado hawajajiweka wazi kwamba watagombea.
Na
Kwa hiyo kivumbi kinaanza tarehe 1, tutaanza kuona mmoja mmoja wakienda, na kila mtu tunaamini ataenda kwa namna yake mwenyewe ambavyo anaona kwamba itakuwa na mvuto zaidi kwa wanajimbo. Na pia kitu kingine ni kwamba tayari ni kwamba uhuru umeshawekwa wazi, inamaanisha kwamba hata watu ambao walikuwa wanahofia kujiweka hadharani kwamba wana nia kugombea sehemu fulani, tayari watakuwa wazi sasa, jamii itawajua. Na naweza nikasema ni mwaka mzuri wa Tanzania kuchagua mtu aliye sahihi, aliye sahihi kwa maana kwamba wagombea wanaweza kuwa ni wengi zaidi, lakini mgombea atakayekuwa anafaa lazima awe ni mmoja. Kwa hiyo tunajua kuna michakato mingi ambayo itafanyika. Baada ya hapo mtu anaenda kuchukua fomu, anarudisha fomu, na baada ya hapo taratibu za kichama zitaendelea, michakato yote itafuatwa na mwisho yatarudi majina matatu, na katika majina matatu anahitajika mtu mmoja.
Matatu.
Hiyo ni michakato ambayo ni ya ndani ya chama ambayo sisi sasa hatuwezi kuiingilia. Tunaamini wajumbe wana nafasi yao pia sasa kwenye hayo majina matatu ni kwa jinsi gani na nani anafaa. Hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya wao wenyewe. Lakini sisi kama Simamia TV tunawakaribisha wanasiasa ambao ni watiania kuanzia hiyo tarehe 1. Vyombo vyetu viko wazi, tupo kazini. Kwa hiyo mbwembwe zote zitakazofanyika Kwenye uchukuaji fomu na kurudisha fomu sio lazima iwe tarehe 1. Najua kila mwanasiasa ambaye ana nia ya kugombea.
Wanamaanisha ni tarehe 15 kwa upande wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji kugombea, inamaanisha kila mtu ana ratiba yake, ashapanga bana, mimi tarehe 1 siendi, ila tarehe 3, tarehe 4 pale, tarehe 5, tarehe 6 na kuendelea. Hiyo ni ya kwake yeye. Na sisi kwenye upande wa gharama sasa wa urushaji kivumbi hicho ama mbwembwe zote hizo za kuchukua fomu na kuwaonesha wananchi ambao hawatofanikiwa kufika kwenye ofisi za chama siku za kuchukua fomu, ni kwamba Simamia TV tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba habari hiyo inawafikia wanajimbo la muhusika wote kuweza kupata taarifa kwamba fulani amechukua sasa, huyu mimi naenda na huyu ama huyu anifai.
Hatushindani.
Hiyo sasa itakuwa ni kazi ya mtazamaji mwenyewe baada ya kuona habari ambayo imerushwa kupitia Simamia TV, ni kwa namna gani anaweza akaangalia katika wale wote ambao pengine atawaona kupitia Simamia TV ni nani ambaye anamfaa. Na hii sio kwa wilaya ya Ngara peke yake, tuko tayari kwenda majimbo mengine nje na jimbo la Ngara, na naamini kwenye upande wa gharama pia sio changamoto, kwa sababu tunakaa mezani tunaweka vitu sawa na muhimu tupate kufika.
Muhimu tupate kufika.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba muhimu ni kwamba pia lazima tufanye mazungumzo kabla ya kufika kwenye eneo la tukio.
Nadhani hiyo vingine vinazungumzika ishi kwamba nadhani wanafahamu ishi ni lazima mtu ufike eneo la.
Lakini kabla ya kufika lazima mtu muwe mmeelewana, kwa sababu
Hayo sasa tutakutana sasa, hela inajulikana, sio lazima tunafahamu.
lazima tuweke wazi pia, lazima tuweke wazi pia kwamba tutafute kabla ya siku ya tukio tuweze kuangalia ni jinsi gani, kwa sababu mtu anaweza akatushtukiza afu mwisho wa siku kumbe tuna ratiba na mtu mwingine.
Kuweka ratiba zetu kwamba ziko sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni vyema mtu akatutafuta mapema, na sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanya hivyo, na hata mtu ambaye atakuwa anahitaji kwamba tuwe live ni kitu pia ambacho kinawezekana.
Inawezekana.
Tunaweza tukarusha matangazo yako live kabisa, mbwembwe zote, kama umeenda na wapambe, umeenda na watu gani, hiyo ni juu yako wewe na ubunifu wako.
Kama umeenda peke yako
Kama umeenda peke yako pia haitozuia kuweza kutangaza kupitia Simamia TV. Kwa hiyo unaweza kuwa unataka recorded program au unaweza ukawa unahitaji live program, yote yanawezekana, na tunakuhakikishia kwamba tutakuwa na ubunifu wa hali ya juu. Kamera nene itakuwa kazini, lakini pia tunaamini kupitia Simamia TV inaweza ikakuongezea credit kwa wanajimbo lako na kuongeza mvuto zaidi.
Na uzuri Simamia TV haifuatilii sehemu, yaani kusema labda ni sehemu fulani kama visiwa, hapana.
Yaani hii ina maana kama
Nyanda ni mpana mkubwa sana,
unajua kuna watu ambao wanakuwa nje ya jimbo.
na sio CCM peke yake ambao wametangaza nia, hata wengine vyama vingine vikiona viko tayari kuingia kwenye mchakato. Kuna vyama vimesha tayari vinaingia kwenye uchaguzi, watutafute kwamba bwana, tuna wagombea wetu pia tunawezekana,
Hiyo nadhani kwa vyama vingine vitaweka ratiba zao tofauti na ratiba hii ambayo imepangwa kwa mwezi huu wa 5 unaokuja.
ya mwezi 6.
Yeah.
Kama unahofia kwamba bwana, sisi hatuna chama, sisi tunatoa habari, tunahabarisha ni chombo huru kabisa, hatujafungamana na mtu yoyote, chama chochote, wala itikadi yoyote.
Ni chombo huru.
Maana tunasema media hazina dini wala hazina sisi ambao tuko public. Achana, kuna media za dini na lakini sisi tuko kwa kote kote, yani sisi ni wa wote.
Yeah. Kwa kumalizia kabisa, tunaendelea kuwakaribisha wanasiasa. Simamia TV tu ni chombo huru, tuko kwa ajili ya kufanya kazi na mtu yoyote bila kujali itikadi yake, bila kujali chama chake, bila kujali anagombea wapi. Hiyo ni kazi yake yeye, ila kazi yetu sisi ni kuhabarisha umma. Na naendelee kuwakumbusha tu kwamba siasa sio vita.
Yeah.
Kuna maisha baada ya uchaguzi. Tunajua watiania watakuwa ni wengi, lakini baada ya watiania kuna wengine ambao tutabaki nao wakiwa ni wabunge wa online na madiwani wa online. Kwa hiyo tunaamini hayo maisha yataendelea kwa baada ya uchaguzi, baada ya michakato yote hii. Na hapa tumezungumzia zaidi upande wa bunge, lakini kuna madiwani pia.
Yeah.
Sasa tukasema fursa hii bwana ni ya wabunge peke yao. Hapana, hii ni ya mwanasiasa yoyote. Unajua kwenye uchaguzi pia huwa kuna wagombea binafsi, wagombea ambao hawatokani na chama chochote, na wenyewe tunawakaribisha kwa sababu sera zao ni muhimu zifike kwa wananchi.
Wagombea binafsi,
Na wananchi
kwani sheria inaruhusu?
huwa tunawaona inapokuja uchaguzi mkuu, kuna wagombea wanaogombea bila kupitia chama chochote cha siasa. Ni vitu vya kawaida ambavyo vipo, mgombea binafsi.
Sawa
Kwa hiyo hata akiwa ni mgombea binafsi, sisi tunamkaribisha. Kikubwa ni sera zako zifike kwa wananchi na wananchi wachambue, wachakate kwamba huyu tunaenda naye ama huyu hatufai.
sawa, nakushukuru sana ndugu, lakini mtazamaji pia weka maoni yako hapo chini tuambie uchaguzi huu, lakini pia kuanzia tarehe 1 ambapo CCM wametangaza kivumbi, yani Mei Mosi, na siku hiyo hiyo na hii ni tofauti zaidi, bunge halijavunjwa, yani bado watu wako bungeni. Wakati huo huo mtu shangaa kwenye majina matatu yanayokuja haupo na huko bungeni, yani unaile unakuwa mbunge asiyopo kwenye bunge, yani mbunge ambaye hayupo tena, anasema amepumzika au tunamhitaji
Hapo uko bungeni. Hapo tayari unakuwa umepumzishwa ukiwa bado uko kazini. Kwa hiyo ni kama ile umepumzishwa hapo uko kazini.
upo kazini afu umepumzishwa,
Inabidi umalize muda wako wa kazi umpishe mwenzako aje akae.
na hii itakuwa ni mbaya
Sijajua,
mbaya kwa sababu mtu asumu iko bungeni hapo anaona majina matatu yanatoka kichwani hapo.
lakini kiuhalisia itakuwa mbaya kwa yule ambaye ni mbunge, lakini kiuhalisia ni kwamba kwa tafsiri zetu za kisiasa ni kwamba huyu ambaye atakuwa amepumzishwa ni miaka yake mitano ambayo amewatumikia wananchi ama alivyotumikia hilo eneo, ni kwamba hafai tena kurudi.
Imetosha.
Muda ambao amewatumikia umetosha. Sio tafsiri mbaya pia, kwa sababu ni kwamba kama anaweza asifae kugombea tena wakati bado yuko bungeni, hata kama bunge lingekuwa limevunjwa bado matokeo yangekuwa ni yale yale. Kwa hiyo kupumzika kuko pale pale.